Karibuni jioni ya leo katika mafundisho ya unabii wa Biblia. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ametulinda wiki nzima, kila mmoja amekuwa mwaminifu, ametujalia neema ya kukutana tena ili kwamba tuweze kujifundisha Biblia. Katika sehemu hii tutakuwa tunazingatia unabii ambao ni mojawapo ya unabii katika Biblia ambao haujazingatiwa sana hasa na watu wa Mungu kipindi cha mwisho. Ni unabii ambao unalenga watu wa Mungu, unalenga kanisa la Mungu ama safari ya kanisa la Mungu. Ni ujumbe ambao unapatikana katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora, The Songs of Solomon. Nimekuwa nikiangalia kitabu hiki na ninapoangalia Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, kuna vitabu vitatu ambavyo havizingatiwi sana. Vitabu vitatu. Vitabu hivi, cha kwanza ni kitabu cha Danieli, cha pili ni kitabu cha Wimbo Ulio Bora, na cha tatu ni kitabu ambacho kinaitwa kitabu cha Ufunuo. Vitabu hivi vitatu ni vitabu ambavyo viko na unabii wa ajabu, Bible prophecy. Na kama kuna vitabu ambavyo vinafaa kueleweka kwa sasa na watu wa Mungu, mojawapo ni kitabu hiki cha Wimbo Ulio Bora. Kwa nini ninasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu unabii utasalia kuwa ni taa ama muongozo kwa watu wa Mungu. Kitabu hiki cha Wimbo Ulio Bora unazingatia sana uhusiano kati ya Kristo na kanisa lake, kama vile ambavyo tutaweza kuangalia, na pia linaangazia safari ya imani ya kanisa la Mungu kuanzia wakati ambapo Yesu aliondoka duniani, na inaonyesha historia ya makanisa hayo saba mpaka Laodikia, mpaka kilio kikuu. Na pia kinazingatia na kuonyesha kutiwa muhuri kwa watu wa Mungu. Kwa hivyo kama kuna wimbo ambao watu wa Mungu wanafaa kuimba, wimbo wa imani, ni wimbo ulio bora. Kabla hatujaendelea, ningependa nikualike katika maombi. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Asante kwa nafasi ambayo umetupatia, ikiwa ni Ijumaa, Sabato takatifu imekwisha kuingia. Neema yako itutoshe tunapoingia katika somo la kuchambua kitabu cha Wimbo Ulio Bora, kuangalia historia yetu, mahala ambapo tumetoka na mahala ambapo tunaelekea. Ni unabii ulio imara. Tubariki sote kwa pamoja na wale wanaofuatilia. Neema yako itutoshe. Kupitia jina la Yesu tumeomba. Amina. Katika historia ya wana wa Israeli, Musa waliambiwa na Mungu maneno ambayo yameandikwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbuka Kumbukumbu la Torati maanake Deuteronomy ilikuwa inazingatia historia yao na experience ambayo Mungu aliwapitisha kutoka wakati walipotoka katika nchi ya Misri. Na Musa alipoandika maneno hayo katika kitabu cha Deuteronomy, kitabu cha Deuteronomy ama Wimbo Ulio Bora. Nataka tuweze kuanzia somo letu katika kitabu cha Deuteronomy chapter 32. Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati sura yake samahani sana, sawa. Kumbukumbu la Torati, hapa tunamkuta Musa ameelekezwa na Mungu, na 31 kuanzia mstari wake na 30 kwanza. Deuteronomy 31 verses number 30. Wana wa Israeli wametoka katika nchi ya Misri, mahala ambapo kulikuwepo Farao mfalme yule mkatili. Na tunaelewa ya kwamba baadaye wakapitia jangwani, na kule jangwani walipata majaribu mengi, na Mungu alijidhihirisha pia kwa njia ya ajabu. Hii ni safari ya wana wa Israeli kutoka Misri mpaka wanapofikia katika nchi ya Canaan, wanapokaribia kuingia katika nchi ya Canaan. Unapoangalia Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati 31 aya yake ni 30, Biblia inasema, Musa akasema maneno ya wimbo huu masikioni mwa kusanyiko la wana wa Israeli hata yakaisha. Kwa hivyo Musa alipokuwa anaandika Kumbukumbu la Torati, ama alikuwa anaandika kumbukumbu ya historia ya wana wa Israeli na safari yao, na vile ambavyo Mungu aliwaonekania akawapitisha jangwani baada ya kuwatoa katika nchi ya Misri. Alipokuwa anaandika matukio hayo kutoka wakati ambapo Mungu alimwaga mapigo 10 katika nchi ya Misri, safari hiyo yote, maandiko yanasema Musa akasema maneno ya wimbo huu masikioni mwa kusanyiko. Inamaanisha ya kwamba yalikuwa ni maneno ya wimbo, ulikuwa ni wimbo ambao ulikuwa ni bora kwao, ulikuwa ni wimbo ambao ulikuwa ni bora kwao. Nirudi tu pale tena kidogo, Deuteronomy chapter number 32. Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati, naposoma 32 mstari wake ni wa 44. Deuteronomy 32 and verses number 44, aya yake ni 44. Biblia inasema Musa akaja akasema maneno haya yote ya wimbo huu masikioni mwa watu, yeye na Yoshua mwana wa Nuni. Mstari wa 45 inasema Musa akamaliza kuwaambia Israeli wote maneno haya yote, akawaambia, yawekeni mioyoni mwenu maneno yote ambayo nashuhudia kwenu hivi leo, nayo waamuruni watoto wenu wayatunze na kuyafanya maneno yote ya Torati hii. Kwa hivyo hayo maneno maandiko yanasema yalikuwa ni wimbo. Inaitwa the song of experience. Ni wimbo ambao walikuwa nao baada ya kupitia dhiki na mateso mengi. Inaitwa historia ya walikotoka na jinsi ambavyo Mungu alikuwa amejidhihirisha kwao. Bado sijamaliza. Nataka nirudi Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter number 31. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, tunasoma sura yake ni ya 31. Hapa tunapata ya kwamba wako karibu kuingia katika nchi ya Canaan. Hapo ndio Mungu anamwambia aandike wimbo, wimbo wa kuwakumbusha, na wimbo huo watakuwa wanaimba wakiwafundisha hata watoto wao ni wapi wametoka, Mungu aliwatendea mema. Aya yake ni ya kwanza, Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy 31. Nitaanzia mstari wake ni wa kwanza, Deuteronomy 31 and verses number 1. Tunajenga mada tunapoendelea na somo hili. Kumbukumbu la Torati 31 aya yake ni ya kwanza, inasema Musa akaenda akawaambia Waisraeli maneno haya yote, akawaambia, mimi leo ni mwenye miaka 120, siwezi tena kutoka na kuingia, na Bwana ameniambia hutavuka mto huu Yordani. Sasa baada ya Mungu kumwambia yeye hatavuka, Musa inaendelea kusema ya kwamba akasema maneno ya mwisho. Na katika kule kusema maneno hayo ya mwisho, mstari wake ni wa 12 hapo hapo Kumbukumbu la Torati. Nataka uweze kuangalia historia hii. Musa anasema wakusanye watu wanaume na wanawake na watoto na mgeni wako aliyemo mlangoni mwako, wapate kusikia na kujifunza na kumcha Bwana Mungu wenu, na kumcha Bwana, na kumcha Bwana Mungu wenu. Sasa haya ni maneno ambayo tunapoangalia kwa kiundani ni ya kwamba Biblia inaonyesha ya kwamba hayo maneno yalitungwa kwa mithili ya wimbo, yaani yalikuwa yameandikwa kwa mfano wa wimbo, na wimbo huu ni Mungu ndiye aliyeagiza ama aliyeamuru waweze kufundisha, na huyo ni Musa. Sasa kuna sababu nimeanzia pale. Kuna sababu nimeanzia pale kwa sababu wale ambao watakombolewa mwisho, wale ambao watakombolewa mwisho, maandiko yanasema wataimba wimbo wa Musa na wa mwana kondoo. Inaitwa the song of experience.
Hebu nisomee kitabu cha Revelation 14. Revelation ama Ufunuo. Revelation chapter number 14. Ufunuo 14. Nitaanzia aya yake ni ya kwanza. Revelation 14. Revelation 14 and verses number 1. Nataka tuweze kusikiliza. Hao ni wana wa Israeli. Na tunapoingia katika kitabu cha Ufunuo vile vile tunakuta maneno yafuatayo. Kisha nikaona natazama huyo mwana kondoo ambaye ni Yesu amesimama juu ya mlima Zayuni na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Mstari wake ni wa pili. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu, na hiyo sauti niliyoisikia ilikuwa kama sauti ya wapiga vinubi kuvipiga vinubi vyao. Mstari wa tatu. Na kuimba wimbo mpya mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya wale wenye uhai wanne na wale wazee, wala hapana mtu awezaye kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Kwa hivyo kipindi cha mwisho vile vile tunaona ya kwamba wale ambao watasimama kipindi chetu, wale ambao watamshinda mnyama, watashinda sanamu yake, watashinda hesabu ya jina lake, wale ambao watakuwa ni washindi, watakuwa ni wenye kusikia sauti ya mwana kondoo na kumfuata kila endako. Na maandiko yanasema wataimba wimbo, inaitwa the song of experience. Wametoka wapi? Wamepitia dhiki zipi? Unaona? Na kama wamepitia dhiki zipi, wamekombolewa kivipi? Na ndio unaona wale 144,000 pia watakuwa na wimbo kando na wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa na wimbo, na wale 144,000 pia watakuwa na wimbo. Inamaanisha ya kwamba watu wa Mungu sasa ambao wako duniani kipindi cha sasa pia lazima wawe na wimbo wao. Unaona katika Biblia Mungu ameweka wimbo ulio bora. Inaitwa the song of songs, the song of experience. Kama Waadventista wa Sabato, watu ambao wanadai ujumbe wa mwisho duniani, lazima tuwe na wimbo. Na wimbo wetu unatufundisha tumetoka wapi, tuko wapi, tunaelekea wapi. Na ni kwa sababu ya kukosa kujua wimbo wetu ndio naona watu wengi wanahangaika. Wanaingia kujiungamanisha na kanisa la Waadventista wa Sabato, wanajiunganisha na ujumbe wa malaika watatu, lakini kwa kutokusoma wimbo na kuelewa wimbo wao na kurudia rudia wimbo wao, inamaanisha ya kwamba they do not have experience. Wengi hawana experience. Leo tuko mwaka wa 2025. Nataka nikuonyeshe wimbo ambao Mungu ametupatia sisi kama watu wake wa masalio tuweze kuimba katika safari yetu hii ya imani. Na kama kuna yeyote ataingia katika movement ya wana matengenezo kuhubiri ujumbe wa malaika watatu akose kuelewa wimbo wetu, huwezi hesabiwa miongoni mwa wana matengenezo, maana hujui tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi kama watu wa Mungu. Wacha nirudi kwa Musa kidogo nikujengee hii hoja. Nataka nirudi nyuma kidogo. Nataka nisome Deuteronomy. Deuteronomy, nasoma Kumbukumbu la Torati. Wacha turudi nyuma kidogo tuweze kuangalia wana wa Israeli. Nasoma kitabu cha Deuteronomy. Ama ungeanzia Exodus. Anzia Exodus chapter 15. Mstari wake ni wa kwanza. Wamevuka bahari ya Shamu. Sikiliza. Sasa ndio wataanza safari. Exodus chapter 15. Exodus umeweka. Exodus chapter 15. Nasoma kitabu cha Exodus chapter 15 verses number 1. Nasema aya ya kwanza. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamuimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamuimbia Bwana kwa maana ametukuka sana.
Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Mstari wake ni wa pili. Wanaimba, sikiliza, Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu, ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Unaona? Inaendelea kuonyesha vile ambavyo Bwana ni Mungu wa vita. Mstari wake ni wa tatu, vile ambavyo alipigana katika nchi ya Misri kuwakomboa. Nataka mpenzi mtazamaji, yule ambaye anafuatilia somo hili, uweze kuelewa kwamba wimbo huu wanapoimba, wanaanzia kuelezea vile ambavyo Mungu aliwatoa katika nchi ya Misri baada ya kupigana na mfalme anaitwa Farao. Nataka uweze kuelewa. Inasema ukiendelea pale mstari wa 13 mfano, anzia verse 12. Aya yake ni ya 12 kutoka 15:12 inasema, uliyanyosha mkono wako wa kuume, nchi ikawameza. Hao ni wana wa Misri, wale majeshi walimezwa. Kwa hivyo wanaimba wimbo inaitwa The Song of Experience. Wewe kwa rehema zako umewaongoza watu wako uliowakomboa. Kabila za watu wamesikia, wanatetemeka. Ndipo majumbe wa Edom wakashangaa, watu wa Moabu wenye nguvu, tetemeko limewapata. Hofu na woga limewaangukia. Kwa uwezo wa mkono wako wanakaa kimya kama jiwe. Unaona? Unaona? Sasa ukiangalia wimbo huu jinsi wanavyoimba, content ama mada yao katika wimbo The Song of Experience, wanaonyesha vile ambavyo Mungu alipigana vita kule Misri, baadaye akawatoa pale. Hiyo inaitwa The Song of Experience. Na Musa anaambiwa aandike wimbo huo, maana watakuwa wanarudia rudia. Wale 144,000 vile vile watakuwa naimba wimbo inaitwa The Song of Experience. Tofauti ni hii, ni ya kwamba wimbo wa Musa walifundishwa kila mtu, lakini mwishowe wale 144,000 peke yao ndio watakuwa wanajua wimbo huo, maana wao peke yao ndio watapitia dhiki kuu na hayo maajabu ya mwisho. Watakuwa na wimbo ulio bora. Kabla ya wimbo huo ulio bora, lazima sisi kama watu wa Mungu niwaonyeshe katika Biblia, kitabu hiki cha wimbo ulio bora hakijakuwa pale kimakusudi. Najua watu wengine wanalitumia vibaya. Kuna watu husubiri msimu wa Valentine, msimu wa wapendanao, wanaanza kunukuu wimbo ulio bora kama ni kitabu ambacho kiko na mambo tu yanayohusu mambo ya mapenzi na uhusiano. Si kweli. Kama vile ambavyo tutaona, nitakuwekea msingi, utaona ya kwamba hayana mambo kama hayo. Yona mwingine ananukuu aya inasema, Sulemani anamwambia yule mwanamke, shingo yako ni nzuri, ni ndefu kama twiga. Na unaona sasa anaandikia mwanamke wa kawaida. Takuonyesha katika unabii wa Biblia kila jambo liko na maana: shingo, macho, kichwa, maziwa, chochote, miguu, kila kitu, mikono na maneno yanayozungumza. Lakini kabla hatujafika kule, maana hii ni series ambayo tunaianzisha, The Songs of Solomon, kwanza niwaonyeshe ya kwamba huu ni unabii mtupu unaohusu kanisa na Kristo mwenyewe. Kidogo niweke msingi mwingine tena kabla sijaanza sasa rasmi. Nasoma kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati. Rudi pale. Musa ako karibu kuaga. Nataka usikilize watu wa Mungu. Kwa sababu Musa ako tayari kuaga. Deuteronomy, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Amina, ndio hiyo. Aya ndio hii. Deuteronomy chapter number 31 verses number 19. Sikiliza, huyu ni Musa. Inasema mstari wake ni 19, basi sasa. Hebu anzia verse 18. Na huyu ni Mungu anazungumza. Mungu anazungumza na wana wa Israeli kupitia Musa. Sikiliza. Nami nitauficha uso wangu kwa kweli siku hiyo kwa maovu yote walio yafanya kwa kuigeukia hiyo miungu mingine. Basi sasa Mungu anawaambia Israeli wakimwasi atageuka, atawaacha. Sasa ndio wasiingie katika maasi, ndio wasiingie katika apostasy. Mungu anawaambia kitu, anatoa suggestion, anawapatia wazo nzuri na anamuita Musa kiongozi.
Aya 19. Basi sasa jiandikieni wimbo huu, uwafundishe wana wa Israeli, kawatie vinywani mwao, ili uwe shahidi kwangu wimbo huu juu ya wana wa Israeli. Unaona? Kwa hivyo kuna kuwa na wimbo, experience, wanafundishwa, wanaelezewa jinsi ambavyo Mungu amewakomboa akawapitisha katika nchi mbalimbali, katika jangwa, ili wasiingie katika uasi. Mungu anasema wawe wanaimba wimbo wao, the song of experience. Mstari wake ni wa 20. Anaendelea kusema, kwa kuwa nitakapokwisha kuwatia katika nchi niliyowaapia baba zao, imiminikayo maziwa na asali, nao watakapokwisha kula na kushiba na kuanda, ndipo watakapoigeukia hiyo miungu mingine na kuitumikia na kunidharau mimi na kulivunja agano langu. Unaona? Unaona? Kwa hivyo ni nini ambacho kitawasaidia wao walitunze agano la Mungu na wasigeukie Mungu wa Israeli? Ni wakiendelea kuimba wimbo wao. Musa akaandika Deuteronomy, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kimeandikwa na kilikusudiwa na Mungu kiwe ni wimbo. Watakuwa naimba manyumbani, watakuwa naimbia watoto wao, watakuwa wanaelekeza wimbo huo, watu wasisahau na historia yao. Lakini wimbo huu uliwaudhi wengine. Tunaona baadaye hawa hawa wana wa Israeli, kitu ambacho kilifanya waasi, kitu ambacho kilifanya Mungu awakatae mwisho, ni wakati walimpiga Stefano kwa mawe. Walimpiga Stefano mwana matengenezo kwa mawe. Kwa nini? Tuende kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ni ya 7, Deuteronomy chapter 7. Wapendwa, nifuatilie hapa, kuna hoja ninajenga. Tuko katika kitabu kinaitwa, nasema kitabu gani? Deuteronomy, Acts of the Apostles, samahani. Nasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ni ya 7. Matendo ya Mitume, yeah, much space here. Cover the screen. Cover the screen first. Nasoma Matendo ya Mitume sura yake ni ya 7. Weka kwanza aya, mstari wa kwanza, weka kwanza verse. Ngoja kwanza usiweke verse 1 Tafute hilo andiko. Nataka nikuonyeshe hawa wana wa Israeli ni nini kinafanya waue Stefano, Mungu anawafungia mlango wa rehema. Matendo ya Mitume sura yake ni ya 7. Angalia watu wa Mungu, niwaonyeshe kitu kabla hatujaanza somo letu. Anzia mstari wake verse 1. Verse 1, cover the screen with the text. Weka verse. Acts of the Apostles chapter 7 and verses number 1. Hapo ndio tunaanzia somo letu. Weka hii. Oh, ulishaiteremsha. Matendo ya Mitume 7 aya yake ni ya kwanza. Inasema 7:1 Matendo ya Mitume, angalia vizuri watu wa Mungu. Inasema hivi katika maandiko matakatifu. Biblia inasema hivi: Kuhani mkuu akasema, je, mambo hayo ndivyo yalivyo? Anamuuliza Stefano. Hayo mambo unashuhudiwa hayo iko hivyo? Naye akasema, angalia mahali anaanzia. Ndugu zangu na baba zangu, sikilizeni. Mungu wa utukufu alimtokea baba yetu Ibrahimu alipokuwa katika Mesopotamia, kabla hajakaa Haran. Akamwambia, toka katika nchi yako na katika jamaa zako ukaende hata nchi nitakayokuonyesha. Mstari wake ni wa 4. Ndipo alipotoka katika nchi hiyo ya Wakalidayo akakaa Harani, akatoka huko baada ya kufa babaye. Mungu akamhamisha mpaka nchi ya hii mnayokaa, wala hakumpa urithi. Unaona, anaanza na Ibrahimu, alafu inaendelea. Ukiendelea mpaka mstari wa 11, enda mpaka verse 11, inasema nini? Basi kukawa njaa katika nchi yote ya Misri na Kanaani na dhiki nyingi. Anaanza historia akieleza vile ambavyo Yakobo aliwatuma vijana waende mpaka nchi kutafuta chakula. Mimi nakuteremsha tu katika historia ambayo Stefano anaisoma kwa wana wa Israeli. Naona? Ukifika mstari wake ni 20, anasema wakati huo akazaliwa Musa. Naona? Verse 20.
Akazaliwa Musa, naye alikuwa mzuri sana, akalelewa muda wa miezi 3 katika nyumba ya baba yake. Anafika kwa Musa, alafu wanafika katika nchi ya Misri. Alafu Stefano anaendelea kuwakumbusha, hiyo ni safari. Nataka uangalie vizuri. Ukiendelea ukifika mstari wake ni kuanzia 33 kuendelea, wako jangwani mahali Musa ako kwenye the burning bush, kijiti ambacho kilikuwa kinateketea. Mimi sitaki tusome pale. Hii ni historia ndefu. Singependa tusome pale maana ni historia ndefu. Ukifika katika mstari wa ndio hii. Asante. Mstari wake ni wa 43 kuendelea, inasema nanyi mlichukua hema ya Moleki katika wakiwa jangwani, washatolewa Misri, na nyota za mungu wenu Refani, sanamu mlizozifanya ili kuziabudu, nami nitawafahamisha mwende mbali kupita Babeli. 44. Ile hema ya ushahidi ilikuwa pamoja na baba zetu jangwani, kama alivyoagiza yeye aliyesema na Musa ya kwamba aifanye sawasawa na mfano ule aliyouona. 45. Ambayo baba zetu kwa kupokezana waliingiza pamoja na Yoshua katika milki ya mataifa wale ambao Mungu aliwafukuza mbele ya baba zetu mpaka siku za Daudi. Angalia hiyo historia. Naona? Alafu akifika 49 anasema mbingu ni kiti changu cha enzi na nchi ni pakuweka miguu yangu, na nyumba gani mtakayo nijengea? Anawaonyesha vile ambavyo waliasi wakaweka miungu yao. Alafu 51, sikiliza sasa kwenye mada ama kwenye point. Stefano anawaambia, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala msiosikia, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na nyinyi ni vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakuwaudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye nyinyi sasa mmekuwa wasaliti wake mkamuua. Angalia mstari wake ni wa 54. Basi waliposikia maneno hayo wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake, akatazama mbinguni, akaona utukufu wa Mungu na Yesu amesimama ama akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama ndoto, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume. Alafu 57 wakapiga kelele, kisha baadaye wakampiga mawe wakamuua. Rafiki, nataka usikilize kitu ambacho najaribu kusema. Wana wa Israeli walighadhabika kwa sababu ya kurudiliwa wimbo wao. Stefano alijua, maana hawa walikuwa ni Wayahudi, walijua Musa alisemaje na Mungu alikuwa ameagiza vipi, ya kwamba kama hawataingia kwenye uasi, apostasy, waweze kurudia wimbo wao ambao daima utawapa ushindi. Kama shetani angewafanya wao waingie katika apostasy, kama wangerudia wimbo wao, wangezuiwa wasiingie katika uasi. Ninarudia, kitu ambacho kingelinda Israeli wasiingie katika apostasy ni kama wangerudia wimbo wao ukae katika mawazo yao, maneno hayo ya wimbo. Ndio naona Musa anaambiwa maneno haya yatakuwa katika mioyo yenu, katika vipaji vya nyuso zenu, muwafundishe watoto wenu. It was a song of deliverance. Ilikuwa ni the songs of songs, wimbo wa nyimbo. Na ndio naona katika kitabu cha Ufunuo 144,000 vile vile wataimba wimbo wa nyimbo. Sasa tunaanza mada. Nataka nikuonyeshe kitu sasa. Wapendwa wasikilizeni. Wapendwa wasikilizeni. Sasa ikiwa ni hivyo, kati ya vitabu hivi vitatu, Danieli, Ufunuo na Wimbo Ulio Bora, maana zote ni za unabii, ni gani inazungumzia historia ya kanisa specifically na Yesu, his experience ya watu wa Mungu? Usisahau ya kwamba wana wa Israeli wametoka katika nchi ya Misri, na walipotoka katika nchi ya Misri walipitia jangwani, na kule Misri kulikuwa na kiongozi anaitwa Farao, na Farao alikuwa amepewa kiti na joka ama shetani. Soma Ezekiel 29, Ezekiel 29 verse 3, weka kwa screen. Ezekiel chapter 29 and verses number 3. Ezekiel ama Ezekiel 29, nataka nikuonyeshe kitu. The book of Ezekiel covered. Ezekiel 29 verse 3, Farao.
Maandiko yanasema, nena useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu yako ewe Farao mfalme wa Misri, joka kubwa aotae kati ya mito yake. Joka ni Ibilisi. Kitu ambacho Biblia inajaribu kuonyesha ni kwamba Farao alikuwa ameketi juu ya kiti cha joka ama shetani. Si kwamba yeye ndiye alikuwa joka, hapana. Lakini alikuwa amepewa mamlaka na joka ambaye ni shetani. Ndio unaona Farao anasema yeye hamjui Bwana na hata waachilia wana wa Israeli waende huru. Katika Biblia mwingine ambaye alipewa kiti na joka ni serikali ya Roman Papacy. Revelation 13 verses number 2. Revelation 13 verse 2. Weka kwa screen Revelation 13, Ufunuo 13:2. Ufunuo 13 aya yake ni ya pili. Sikiliza, inasema hivi. Inasema aya ya pili, na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Aya, yule joka ambaye ni Ibilisi akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Sasa system ya Kiroma ama the Roman Papacy, nayo Biblia inasema joka akampatia kiti kama vile Farao. Wakati system hii ya kipapa ilipopewa kiti mwaka wa 508 AD, hapo ndiye alianza kukaa pontifa wa Roma, akaanza kutawala kutoka 508 AD. Akapewa 508, anaanza kutawala 538, lakini anakalia kiti 508. 508, fanya hesabu. Kutoka 508 mpaka 538, hiyo ni miaka ngapi anajiandaa ndiye atawale? Ndio uone ni kwa nini anaitwa mpinga Kristo. Ukichukua 538 minus ama utoe 508 itakupatia 30 years. Hiyo ni miaka 30 ya kujiandaa. System hii ya Kirumi inachukua miaka 30, amepewa kiti na anachukua miaka 30 ya kujiandaa ndiye aanze kutawala. Ni nani mwingine katika Biblia anajiandaa miaka 30? Baada ya miaka ya 31 anaanza kazi rasmi. Ni nani? Si ni Yesu? Si Yesu anabatizwa umri wake ukiwa yapata miaka ya 30. Baadaye anaanza anajiandaa miaka 30. Mpiga Kristo anafuata nyayo za Yesu na kuzipotoa. Ndio sababu inaitwa the Antichrist system. Kamata hiyo point. System ya Kiroma inapotawala 538 AD mpaka mwaka wa 1798. Maandiko yanasema watu wa Mungu wanakimbilia jangwani. Kama vile ambavyo kule Misri baada ya kutoka nao waliingia jangwani. Weka Revelation 12 and verses number 13. Hebu nione pale Ufunuo 12. Verses number 6 ndio nzuri. Revelation Ufunuo 12 aya yake ni ya anzia 5, samahani. Ufunuo 12 tunaanzia aya yake ni ya 5. Revelation chapter 12 tunaanzia verses number 5. Maandiko yanasema, naye akazaa mtoto mwanaume, yeye atakayewachunga mataifa kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Mstari wa 6. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali alipotengenezewa na Mungu, ili wamulishe huko kwa muda wa siku 1260. 1260. Hii ni miaka 1260 kuanzia 538 AD mpaka mwaka wa 1798. Hiyo ni miaka 1260. Walikuwa jangwani, nyikani, jangwani. Sasa kutoka pale watu wa Mungu wanapopewa ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu, kama vile ambavyo imenakiliwa katika Revelation Ufunuo 14:6 mpaka 9, Mungu analeta wimbo. Kuna sababu kitabu cha wimbo ulio bora uko katikati ya Biblia. Kuna sababu. Kuna sababu watu 144,000 wako na wimbo special wataimba. Kuna sababu Musa na wana wa Israeli waliimba wimbo. Na sisi ambao tuko katika safari ya imani ya sasa lazima tujue wimbo wetu, maana umeandikwa katika Biblia hii. Kutoka mwaka wa 1798 mpaka mwaka wa 1844, hiyo ni miaka 46. Hiyo ni miaka 46. Ninarudia, sitaki nipoteze mtu, sina ubao. Hiyo ni miaka 46 kutoka wakati system ya Kiroma imesitisha mateso 1798 Mpaka mwaka wa 1844. Hiyo ni miaka 46. Alafu Mungu anainua watu wake. 46 tunatoa wapi? Weka John chapter 2 verse 19 ndio tuweke msingi wa wimbo ulio bora. Itachukua muda lakini ni vizuri tuweke msingi mzuri ili watu waelewe tunasema kitu gani. Ni vizuri. Weka John chapter 2 verse 19. John chapter 2 verse 19. Ndio tuingie katika kitabu cha wimbo ulio bora baada ya kuona msingi huo. John chapter 2 ama Yohana sura yake ni ya pili, aya yake ni ya 19. Biblia inasema, Yesu akajibu akawaambia, livunjeni hekalu hili, nami katika siku tatu nitalisimamisha. Basi Wayahudi wakasema, hekalu hili limejengwa katika muda wa miaka 46, nawe utalisimamisha katika siku tatu? Lakini yeye alinena habari za hekalu la mwili wake. Sikilizeni watu wa Mungu. Mwili wa Yesu wa kawaida unauawa chini ya Roma ya kipagani, na baada ya siku ya tatu ya kawaida Yesu anafufuka mwili wake wa kawaida huo. Lakini katika haya haya maandiko Yesu wako na mwili wa pili wa kiroho, maana yeye ni kichwa na yeye ni kichwa cha mwili, na mwili wake ni kanisa. Weka Wakolosai 1:22 tuangalie mwili wa pili. Wakolosai 1:22 tunaangalia mwili wa pili. Colossians chapter 1 verses number 22 inasema, hata ukianzia verse 18, weka hiyo 18 ndio nzuri. Inasema aya 18, naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa. Aya toa. Sasa ikiwa kichwa cha Kristo, kichwa ni Kristo, mwili wa Kristo ni kanisa. Anasema livunjeni hekalu hili. Alizungumza kuhusu hekalu la mwili wake. Anawaambia Warumi vunja. Waroma wa kishenzi ama wapagani walivunja mwili wake wa kawaida wakaweka msalabani. Siku ya tatu walikuwa wamefufuka. Lakini Waroma wa kipapa walihusika katika kuvunja vunja kweli. Walivunja vunja kweli. 538 to 1798. Hiyo ni 1260 years. Nao wakahusika kuvunja vunja kweli. Na ilipofika 1798, wacha nikuonyeshe katika hii Biblia kuna kikundi cha watu wanasema wanafufuka baada ya siku ya tatu. Kando na Yesu. Kando na Yesu. Aenda Hosea 6:1 nikuonyeshe. Hosea chapter 6 verse 1. Kando na Yesu, maana Yesu ni mtu mmoja naye atafufuka baada ya siku ya tatu. Sasa hawa waliotajwa katika Hosea 6:1 nao ni akina nani? Wanaashiria kanisa la Mungu. Sikiliza. Hosea chapter number 6 and verses number 1. Hosea 6. Hosea 6:1 Biblia inasemaje? Angalia wanaitana, wanasemaje? Njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Yeye amepiga, Mungu aliruhusu mapigo, na yeye atatufunga jeraha zetu. Angalia mstari wake ni wa pili. Baada ya siku mbili atatufufua. Ala, mimi nafikiri Yesu ndiye alifufuka baada ya siku ya pili. Hawa ni akina nani basi? Baada ya siku mbili atatufufua. Siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake, tutaishi mbele zake. Katika historia ya Biblia, wale wanaoinuliwa baada ya mwili kuteswa, kanisa linateswa, baadaye linavunjwa vunjwa na Roma ya kipapa. Inapofika mwaka wa 1798, unabii wa Hosea 6:2 unaanza kutimia. Mungu anaanza kuwa na nafasi ya kuinua watu wake baada ya siku ya kwanza, ya pili na ya tatu. Hizi si siku za kawaida katika Hosea. Siku moja inasimamia ujumbe wa kwanza. Siku moja katika unabii Hosea 6 inasimamia the first message. Ushahidi uko wapi? Enda kitabu cha Luka 13:31. Wacha nikuonyeshe. Alafu sasa nitakuwa nimeweka msingi. Tuko 1844. Ujue watu wa Mungu, kanisa la Masalio, lazima wapewe ujumbe wa kwanza, wa pili na wa tatu, ndio waishi mbele za Mungu. Na kando na hayo, lazima Mungu awapatie wimbo wao, wimbo ulio bora. Ndio sababu lazima tusome, tuelewe the book of Songs of Solomon. Hiyo ni yetu. Wale wanaamini Mungu ametuinua. Luke 13 verses number 31. Luke 13 verses number 31 inasemaje? Sikiliza. Yesu anafundisha, Mafarisayo wanakuja. Maandiko yanasema, Saa ile ile Mafarisayo kadha wa kadha walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahali pengine, kwa sababu Herode anataka kukuua. Herode, hii ni Roma, wanataka kuvunja vunja watu wa Mungu. Mstari wake ni 32, sikiliza Yesu akawaambia, nendeni mkamwambie yule mbweha, tazama leo, haya hiyo ni siku ya kwanza, na kesho, hiyo ni siku ya pili, natoa pepo na kuponya wagonjwa, siku ya tatu nakamilika. Kwa hivyo kazi ya Yesu ya kutoa pepo na kufundisha haiwezi kukamilika baada ya siku ya tatu ifike, mpaka siku ya tatu ishe. The first day iko na message yake na nakusanya watu. The second day iko na message yake. The third day iko na message yake. So tunaweza kusoma katika Biblia kuelewa kwamba siku ya kwanza maanake ni ujumbe wa kwanza. Katika Hosea 6 inaonyesha watu wa Mungu wanakuja kuinuliwa baada ya ujumbe wa kwanza, wa pili na wa tatu. Yani Revelation 14 verse 6, Ufunuo 14 mstari wake ni wa 8 na Ufunuo 14 mstari wake ni wa 9. Hawa ni watu ambao watadai kuhubiri ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu. Ndio watakaosimama kuwa watu wa Mungu kipindi cha mwisho. Watatengeneza, wataitwa wana matengenezo, watatengeneza mambo yaliyoharibiwa, na lazima wawe na wimbo wao. Lazima wawe na wimbo wao. Sasa nafikiri tumeweka msingi mpaka hapo. Tupige hatua sasa. Nataka nikuonyeshe kitu katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora, maana huo ni wimbo wetu. Mimi naamini 100% ya kwamba Mungu ametuinua tufundishe watu ujumbe wa malaika watatu na dunia yote kwa ujumla. Kwa hivyo lazima tuwe na wimbo wetu, the song of experience. Inatuonyesha tumetoka wapi kama kanisa la Mungu, tuko wapi, tunaelekea wapi, na itakuwaje na huko mbele. Ndio tusiasi, ndio tusitoke katika misingi. Mungu ametupatia vile vile wimbo wetu. Wamepewa watu safari tatu. Safari ya kwanza, wale waliopewa wimbo ni wana wa Israeli wakitoka katika nchi ya Misri. Wale wamepewa wimbo ni kanisa la Mungu, wana masalio, wana matengenezo wamepewa, ambayo tunataka kuangalia. Na wale 144,000 pia watakuwa na wimbo wao. Ni makundi matatu peke yake katika Biblia nzima wako na wimbo ulio bora. What? Sasa twende Songs of Solomon. Mpaka hapo nafikiri tumeeleweka. Tunaanza safari yetu sasa, the book of Songs of Solomon, wimbo ulio bora. Waadventista wa Sabato wengi hawajifahamu, ndio naona watu wengi wameingia katika uasi na hata hawashtuki, wameungana hata na viongozi wao katika uasi, maana wamesahau wimbo. Na wengi hata si kusahau, hata hawajawahi kufundishwa na hawaelewi. Sikiliza watu wa Mungu. Dada White anasema we have nothing to fear for the future. Sikilizeni watu wa Mungu, kabla tafuta hiyo quotation. Wacha tuweke nukuu hii kwenye screen na hatuna haraka. Sikuwa nimeitafuta lakini sekunde 2-3 itakuwa kwenye screen. Inasema katika kitabu ambacho kinaitwa, na usikize vizuri, inasema katika kitabu kimoja na iko kwa vitabu vingi nukuu hii. Mimi naitoa tu katika mojawapo ya vitabu ambavyo tunavisoma sana. Wacha nitoe katika Last Day Events. Uko wapi? Aina CT Christian Experience 204.1. Weka hapo. Usijali. Uanze tu juu in reviewing our past history. Sikilizeni watu wa Mungu na musikilize kwa bidii. Hii ni nukuu ya kwanza kabla tujaanza foundation of the book of Songs of Solomon. Kwa miaka nyingi watu wengi wamesoma hiki kitabu wakifikiri ni kitabu kinachohusu mambo ya mapenzi. Unaweza ngojea Valentine, pengine unamtongoza msichana, unaenda, ninaona wanaume wanaenda kwa Biblia wanatongoza wasichana. Ile mstari iko wapi? Ndiye aonekane anajuanga Biblia. Ati amenukuu hata aya ya Biblia akinyemelea msichana wa watu. Wacha uongo wewe. Sikiliza. Wengine wanatafuta mistari kwa sababu wanataka kuweka kwenye kadi za harusi zao, wanataka kuambia mke wake. Wacha hiyo maneno. Nataka nikuonyeshe kitu leo. Nataka nikuonyeshe kitu. CET page 204.1. Or screenshot, eh? Weka hii. CET 204.1. Christian Experience and Temperance.
Iko wapi hii? Meka. Sikilizeni watu wa Mungu, kabla sijaanza Songs of Solomon chapter 1 and verses number 1. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho pengine hujawahi kujua na ni kitu ambacho kimekuwa kwa moyo wangu kwa muda mrefu. Lakini leo Mungu ametusaidia, ametujalia neema ili kwamba tuweze kukifundisha. Nimekuwa nikiwazawaza sana. Sikiliza watu wa Mungu, kutoka 1844 tuko na wimbo wetu. Na nitasoma aya ya kwanza na ya pili peke yake nikiweka msingi tu, na kwingineko katika Biblia, katika kitabu hicho cha Songs of Solomon. Kwanza nikuwekee msingi uone inahusu kanisa na Yesu. Kwanza hiyo uelewe. Inasema, Dada White anasema, in reviewing our past history, kwa kuzingatia na kuangalia historia yetu, having traveled over every step of advance to our present standing, tumetembea na tumesafiri kutoka mbali na tumefika hapa. I can say praise God, ninaweza kusema Bwana asifiwe. As I see what God has wrought, ninapoona kile ambacho Mungu amefanya katika movement, I am filled with astonishment, niko na mshangao mkubwa. And with confidence, na nikiwa na ujasiri, in Christ as the leader. Alafu sikiliza sasa nuku. Anasema nini? We have nothing to fear for the future. Hatuna cha kuogopa kwa ajili ya siku za usoni. Except labda tu, as we shall forget, labda tu tusahau the way the Lord has led us, jinsi ambavyo Mungu ametuongoza kama Waadventista wa Sabato, and his teachings, na mafundisho yake in our past history. Kwa hivyo wale ambao wako na wasiwasi ya the future ni wale ambao wamesahau vile ambavyo Mungu ameongoza watu wake na mafundisho ya Mungu kwa watu wake katika historia yetu kama Waadventista wa Sabato, na huo ni wimbo wetu. Kwa hivyo tunaanza safari ya kusoma historia ya Waadventista wa Sabato. Lakini kabla tuwafikie Waadventista wa Sabato, lazima tuanze kuangalia historia ya kanisa kwa ujumla. Karibu tuanze somo. Songs of Solomon chapter 1 verse 1. Wimbo ulio bora moja moja. Sikilizeni watu wa Mungu, ninaweka tu msingi. Nafikiri tunaelewana mpaka hapo. The book of Songs of Solomon chapter 1 and verses number 1. Angalia andiko. Songs of Solomon. Hili andiko nimeliweka pale kwenye screen. Kitu ambacho tunafanya, tunaweka msingi na kuonyesha kwamba kitabu hiki ni kitabu cha kiunabii. It's prophetic. It's not literal vile watu hufikiria. Hapana. Na nataka nikuonyeshe hiyo kwanza. Songs of Solomon, wimbo ulio bora moja moja. Biblia inasema wimbo ulio bora wa Suleimani. Unaona imeanza hivyo tu. Hiyo ni verse 1. The Song of Songs which is Solomon's. Kwa hivyo mwandishi wa kitabu hiki kupitia uvuvio wa Roho anatuonyesha kwamba ni wimbo ulio bora wa nani? Suleimani. Sasa katika Biblia Suleimani anamwakilisha Yesu hapa, na kuna maandiko mengi. Mfano nataka nikuonyeshe katika Biblia Suleimani is a type of Christ, anamwakilisha Yesu hapa. Haya, wacha nikuonyeshe 1 Kings chapter 4 verse 7. Kidogo tu nikuonyeshe. Maana ni wimbo wa Suleimani ulio bora, ameuchagua yeye. Kwanza tujue Suleimani ni nani hapa. 1 Kings chapter 4 verses number 7. Nakupatia mfano kama mbili. Maandiko matakatifu yenye pumzi ya Mungu inasema, mfano wa kwanza unaotuonyesha kwamba Suleimani ni mfano wa Yesu, inasema nini? Suleimani alikuwa na maakida 12 juu ya Israeli wote walioleta chakula cha mfalme na nyumba yake. Kila mtu alikuwa na mwezi mmoja katika mwaka kuleta chakula. Unaona? Solomon had 12 officers. Alikuwa na wangapi katika Israeli yote? Alichagua 12 ambao walimsaidia katika kazi. Katika Biblia ukienda kitabu cha Luka 6:12, enda Luke chapter 6 verse 12. Hiyo ni mfano wa kwanza nilikuwa najaribu kukuonyesha. Luke chapter 6 verse 12 inasema hivi. Katika Luka 6:12 inasema, ikawa siku zile Yesu alipoondoka kwenda mlimani kuomba. Huyu ni Yesu. Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. 13. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao. Unaona? Kwa hivyo Sulemani yako na wasaidizi 12, na vile vile tunamwona Yesu vile vile ako na wasaidizi 12. Tutoe ingine. Nikuonyeshe. Nikuonyeshe ingine katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 2:12. First Kings chapter 2 verse 12. Solomon anapozungumza katika wimbo ulio bora anamwakilisha Kristo. Ni Kristo anazungumza. Songs of First Kings chapter 2 verse 12. Wafalme wa Kwanza 2 aya yake ni ya 12. Sikilizeni watu wa Mungu tunapoendelea na somo hili. Ni somo nzuri, walinanivutia sana. Tunasoma kitabu cha First Kings ama Wafalme wa Kwanza 2:12. Inasema, basi Suleimani akaketi katika kiti cha enzi cha Daudi baba yake, na ufalme wake ukawa imara sana. Aliketi katika kiti cha nani? Cha enzi cha nani? Cha Daudi nani? Baba yake. Aya, Luka 1:32. Tunafanya kitu kinaitwa comparison. Najaribu kuonyesha ya kwamba the book of Songs of Solomon, ukisikia Suleimani anaongea, hayo ni maneno ya Yesu mwenyewe. Unaona? Hayo ni maneno ya Yesu. Maana Sulemani anamwakilisha Yesu. Nani mwingine alikaa katika kiti cha enzi? Unabii unasemaje? Anzia mstari wake ni wa 31. Anzia 30. Luke chapter 1 verse 30. Tunaona Sulemani anaketi katika kiti cha enzi cha baba yake Daudi. Luka 1:30 inasema, malaika akamwambia, usiogope. Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Huyo ni Yesu. Alafu inasemaje? Na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ati nini? Sasa kati ya Sulemani na Yesu, nani atapewa kiti cha Daudi baba yake? Kwani Daudi alikuwa ni baba ya Yesu na alikuwa ni baba ya Sulemani? Sulemani ni mfano wa Yesu. Kwa hivyo maandiko yako wazi. Sasa sijui nikupatie moja ya mwisho, the wisest man on earth, yule alikuwa mwenye hekima zaidi duniani alikuwa ni Sulemani. Alikuwa na hekima kupita watu wote duniani. Na katika Luka 1:52 ukiteremka pale chini nasema naye Yesu alizidi kuwa sana katika hekima. Alikuwa na hekima ya hali ya juu. Hata hiyo unaweza kutumia. Siweke hiyo, nishasema Luka 1:52. So kuna mambo mengi ambayo yanatuonyesha katika Biblia kwamba Sulemani ni mfano wa Yesu. Sasa ukirudi wimbo ulio bora, enda 1 verse 1, rudi pale. Songs of Solomon chapter 1 verse 1. Songs of Solomon, wimbo ulio bora 1:1. Baada wimbo ulio bora 1:1. Sikilizeni watu wa Mungu, wimbo ulio bora 1:1. Ninapenda kuweka haya mambo. Kumbuka tunaangalia wimbo wetu wa ushindi. Sisi ambao tunaishi kipindi ambacho Sunday law iko karibu, lazima tuwe na wimbo wetu, tumetoka wapi. Ndio sababu ninafundisha somo hili na sio leo, tunalianzia tu kuweka msingi. Niko katika wimbo ulio bora. Turudi pale tuangalie wimbo ulio bora 1:1. Sikiliza, inasema hivi: wimbo ulio bora wa nani? Wa Sulemani. Na Sulemani nani? Ni yule ambaye ni mfano wa nani? Wa Yesu. Sasa kama wimbo ulio bora unamhusu Yesu, sawa? Na yule mwanamke atakayekuwa anazungumziwa naye anaashiria nani? Ndio tukuje aya ya pili. Yule mwanamke anayezungumza naye anaashiria nani katika unabii wa kitabu hiki? Nisaidie kitabu cha Ufunuo 19, Revelation 19. Revelation 19 verses number 9. Revelation 19 verse 7 ndio nzuri samahani. Revelation 19 verse 7.
Revelation chapter 19 verses number 7 inasema nini? Na tufurahi, tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja. Mwana kondoo ni Yesu, na mkewe amejiweka tayari, naye amepewa kuvikwa nguo, amepewa kuvikwa nguo ya kitani nzuri ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Umeona? Kwa hivyo watakatifu wanafananishwa na mwanamke, naye mwana kondoo ambaye ni Yesu anafananishwa na mwanaume. Kwa hivyo ukirudi wimbo ulio bora, tunapata ya kwamba kuna wimbo ulioandikwa na Suleimani ambaye ni Yesu. Na wacha nikuonyeshe katika kitabu cha Isaya kidogo tu. Sikilizeni watu wa Mungu, huu ni wimbo ambao Yesu ameandikia watu wake wa siasa. Wao wanasoma soma wimbo huu. Kumbuka Musa aliambiwa waandikie wimbo huo. Ni mimi Mungu nimesema, ni mimi nimesema. Musa akawaandikia wimbo wao. Wakawa wanaimba katika safari ya jangwani. Wale ambao walisahau wimbo wao waliasi wakaingia katika ibada ya miungu. Sasa katika kitabu cha Isaya, sikiliza 5:1. Sikiliza Isaya, najaribu tu kudhihirisha kwamba Yesu ako na wimbo kwa watu wake kipindi cha mwisho. Na hiki kitabu cha wimbo ulio bora ni wetu, tumeandikiwa na Yesu mwenyewe. Wacha nikusomee Isaya 5:1 kwanza. Isaya chapter 5 verses number 1. Isaya chapter 5. Amen. Isaya 5:1, Biblia inasema, tunasoma polepole ndio muelewe ninasema nini. Inasema hivi: na nimuimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Ninarudia hilo andiko, huenda wengine hawatalipata kwa haraka. Anayezungumza ni nani na wimbo ni wa nani? Angalia. Na nimuimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Kwa hivyo kuna yule ambaye ako na shamba la mzabibu hapa, na mwenye shamba ako na wimbo. Na kwa sababu mwenye shamba ako na wimbo, kuna yule ambaye amechukua wimbo ambayo ni ya mwenye shamba, na wimbo huo anasema ni wimbo wa mpenzi wake. Anamuimbia mpenzi wake ambaye ni kanisa lake, shamba la mizabibu. Na huo wimbo umetungwa na mwenye shamba. Mwenye shamba ni Mungu Baba. Yule ambaye anachukua hilo wimbo aliimbe ni mwana wa Mungu, ni yule ambaye ametumwa. Sasa anasema ya kwamba wimbo huo ni wa mpenzi wake, naona, ambaye ni baba yake, na anachukua wimbo huo anaimbia mpenzi wake, unaona, katika habari za shamba lake la mizabibu. Nitamuimbia mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Kwa hivyo shamba la mizabibu liko na habari nyingi ambazo zimewekwa pamoja katika wimbo. Na huo wimbo Yesu mwenyewe anatuimbia, na anataka tukamate huo wimbo, maana ni wimbo unaotuhusu sisi, na ni Baba mwenyewe ameruhusu tuweze kuwa na the song of experience katika safari ya imani. Sijui kama umeelewa mpaka hapo. Sijui kama umeelewa mpaka hapo. Sikiliza. Na ndio naona kitabu hiki ambacho kiko na wimbo, kiko na matukio mengi kando na wimbo. Kiko na matukio mengi ambayo yamewekwa kwa mfano wa wimbo. Na ndio naona huyu huyu Yesu katika Ufunuo sura yake ni ya 5, tunaona anaenda kuchukua kitabu. Hicho kitabu kiko na muhuri 7. Inaonyesha historia, inaonyesha matukio ambayo yanahusu watu wa Mungu. Na ndio naona Yohana alipoangalia mbingu yote akaona hakuna mtu mwenye anafaa, anastahili kukifungua, hakuna mtu alitoshea. Kwanza alilia machozi, akashindwa. Watu wa Mungu watatoboa aje kama hawatajua historia ya mihuri 7? Hawatajua hiyo historia, wako wapi, wametoka wapi? Unajua alilia. Soma kitabu chake cha Ufunuo sura yake ni ya 5. Hebu tuende pale nikuonyeshe kitu. Yesu anachukua kitabu na kiko na wimbo, kiko na historia ya watu wa Mungu. Na hicho kitabu kiko kwa mkono wa mpenzi wake, na uko na wimbo ya historia, matukio ambacho kitaimbiwa mpenzi wake kwa habari za shamba lake la mizabibu, yani kanisa lake. Nasoma kitabu cha Revelation chapter 5, Ufunuo Sura yake ni ya 5. Katika aya yake ni ya 3. Revelation chapter 5 verse 3. Sound check. Amen. Revelation chapter 5 verses number 3 inasema, wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Mstari wake ni wa 4. Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Haya ni matukio katika historia ya dunia, na mihuri 7 tutakuja kuangalia. Sikiliza watu wa Mungu. Point ni ya kwamba Yesu anachukua kitabu mkononi mwa Mungu Baba, na anasema katika Isaya 5:1 ya kwamba ni wimbo wa mpenzi wake ametunga kwa ajili ya shamba lake la mizabibu, kwa ajili ya habari za shamba lake la mizabibu. Na anasema huo wimbo anaimbia mpenzi wake kwa habari za shamba lake la mizabibu. Na tunaona ya kwamba lazima tuangalie ya kwamba kuna historia ambayo iko katika hicho kitabu mihuri 7. Lazima tusome katika hiyo historia. Kanisa limetoka wapi, liko wapi na linaelekea wapi? Songs of Solomon chapter 1 and verses number 2. Sasa kanisa ni mwanamke, Suleimani anawakilisha Yesu. Sasa weka wimbo ulio bora, sura yake hiyo ni ya kwanza, aya yake ni ya pili. Amina. Wimbo ulio bora sura yake ni ya kwanza. Sikilize. Mstari wake ni wa pili, Songs of Solomon. Nashukuru Mungu sana. Mungu ni mwema. Hakuna kitu ambacho hakiko kwenye maandiko matakatifu. Songs of Solomon chapter number 1 and verses number 2. Wimbo ulio bora 1, mstari wake ni wa pili. Biblia inasema, kubusu na anibusu kwa kinywa chake, full stop. Ama koma, ama full stop, yani mwisho wa sentence. Maana pambaja zako zapita divai. Tunaangalia tu verse 2 peke yake katika part hii. Sasa ni nani anayezungumza katika aya ya pili? Ati kubusu na unibusu. Le Kiingereza weka King James. Weka. Kubusu na anibusu kwa kinywa chake, maana pambaja zako zapita divai. Kiingereza inasema hivi, let him. Kwa hivyo tayari unajua nani anayezungumza. Let him kiss me with the kisses of his mouth, for thy love is better than wine. Sasa katika aya ya pili kuna yule anayezungumza, na anapozungumza anasema anibusu, na sababu ya kutoa busu, anaitisha busu, anasema ya kwamba kwa sababu upendo wako ni bora kuliko mvinyo. Statement ya ajabu. Lakini kwanza tuangalie anayezungumza ni nani? Ni Suleimani ama ni mwanamke? Let him kiss me. Let him. Mwanamke ndiye anayezungumza bila shaka. Katika aya hii ya pili tunaona kanisa la Mungu linaonekana katika hali ya kuitisha busu. Kanisa kwanza linaonekana katika hali ya upweke ambalo linalilazimu lijihisi linahitaji busu. Na sababu kuu ambayo kanisa linaonekana linahitaji busu kutoka kwa Kristo ni kwa sababu kanisa linaona na linaonyeshwa na linanukuliwa katika maandiko, ni kwa sababu kanisa limeona upendo wa Yesu ni bora kuliko mvinyo ama divai. Haya, tuanze na sehemu ya kwanza. Katika unabii wa kitabu hiki cha Wimbo Ulio Bora, mwanamke ni kanisa, Sulemani anamsimamia Yesu. Haya, busu nayo itakuwa ni ya kawaida? Haiwezi. Lazima pia iwe na maana katika unabii huu. Sasa wacha Biblia ijieleze. Katika Biblia busu inapotumika katika maandiko inatumika kuleta maana mengi, several understandings. Kuna maana nyingi. Hebu tuende Genesis 33. Wacha tuanze. Hivi ndivyo the Millerites ama Philadelphian, kanisa la Philadelphia, Millerite movement, hivi ndivyo walivyosoma Biblia.
Walifanya comparison, proof texts. Si ati walikuwa wanaenda shule za theolojia, hapana. Walikuwa wanachukua andiko ama neno katika Biblia, wanalitafuta katika Biblia nzima. Inaitwa proof text method. Let the scriptures be compared with the scripture ili wapate ukweli. Haya, tuko kitabu gani? Genesis 33 verse 4. Genesis ama Mwanzo 33, aya yake ni ya, acha nianzie mstari wake ni wa nyuma kidogo. Huyu ni anzia mstari wa kwanza. Genesis chapter 33 verses number 1. Maandiko katika wimbo ulio bora, unapozungumzia busu, Mungu anataka tuelewe nini? Genesis 33 verse 1 inasema, Yakobo akainua macho yake akaona, na tazama Esau anakuja na watu 400 pamoja naye. Akawa ameingiwa na uoga na wasiwasi, maana alifikiria kwamba ndugu yake atamuua, maana alikuwa amemdanganya miaka ya hapo zamani, akachukua urithi wake. Akawagawanyia Lea na Raheli na wale vijakazi wawili wana wao. Mstari wake ni wa pili. Akaweka hao vijakazi na wana wao mbele, na Lea na wanawe nyuma yao, na Raheli na Yusufu mwisho. Akapita mwenyewe mbele yao, akainama mpaka nchi mara saba. Hata alimkaribia ndugu yake, akamkaribia ndugu yake Esau. Esau akaja mbio kumlaki. Angalia mstari wake ni wa 4. Hawa ni watu waliotengana kwa muda mrefu, hawajaonana. Maandiko yanasema katika aya ya 4, Esau akaja mbio kumlaki, akamkumbatia na kumwangukia shingoni, akambusu, nao wakalia. Akambusu, and he kissed him, naye akalia. Katika tukio hili tunaona neno hilo la kubusu ama tukio hili linaletwa kwa upamoja kwa njia ya kuleta amani na ufuraha kwa wale ambao walikuwa wametengana kwa muda mrefu kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uasi. Mmoja alikuwa amemkosea mwenzake. Baadaye wanapopatana tunaona ya kwamba kitu ambacho kinaonyesha ya kwamba wamefanya mapatano ni busu, reconciliation. The kiss of reconciliation, busu la upatanisho. Ndio hilo andiko linalotuonyesha hawa ni watu ambao walikuwa wametengana kwa muda kwa sababu ya dhambi, shombe, malumbano. Naona kulikuwa na matengano ya muda mrefu, lakini kitu ambacho kitaleta hawa wawili pamoja ni busu. Inaitwa the kiss of reconciliation. Usisahau na Isaya 5:1 ya kwamba wimbo huu umeandikwa na mpenzi wa Yesu, na achukue wimbo huo aimbie mpenzi wake kwa habari ya shamba lake la mizabibu. Kwa hivyo ni wimbo ambao unaimbiwa kwa ajili ya shamba la mizabibu. Kuna sababu wimbo huu umeandikwa. Na wimbo huu unapofunguliwa unaanza na busu. Inatupeleka katika historia ya kanisa mahali busu iliweza kuanzia rasmi. Na ndio sababu lazima tuisome in context. Busu katika maana ya kwanza, katika andiko hilo busu limeleta maana ya upatanisho. Hebu tuangalie andiko lingine tuone. Soma kitabu cha Luka 15 anzia mstari wake na 18. Luke chapter 15. Luke chapter 15 and verses number 18, mwana mpotevu. Angalia ingine. Luke chapter 15 verses number 18. Patia kadhaa inasema, huyu ni mwana mpotevu baada ya kujirudia. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia baba yangu, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Analia maana ameona kuna dhambi aliyotenda, amekuwa remorseful, anahuzunikia dhambi. Baba yake yuko pale, mstari wa 20, sikia inasemaje? Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, angalia ile andiko vizuri. Baba yake alipomwona akamuonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana, akambusu sana. Kwa hivyo hayo maandiko yanatuonyesha ya kwamba wana wa huyu mwana mpotevu baada ya kutengana na baba yake kwa muda mrefu kwa ajili ya uasi na dhambi, kitu ambacho kinaonyesha wamepatana, inaitwa the kiss of reconciliation. Hiyo ni ya pili. Wacha tuende kwingine. Kitabu cha Mathayo. Wametengana kwa ajili ya dhambi. Kwa ajili ya dhambi. Inasema hivi katika Mathayo 27 mstari wake ni wa 27. 27 27. Inasema, ngoja kidogo. Nimesema kitabu gani? Subiri kidogo. Mathayo 20. Ni Luka 22:48. Samahani sana, Luka 22. Acha nianzie mstari wake na 47. Luke 22 and verses number 47. Amen. Amina. Luka 22, ngapi ile? 20 na ngapi? 22 mstari wake ni wa 47. Basi alipokuwa katika kusema huyu ni Yesu, tazama mkutano wa watu na yule aitwaye Yuda ambaye ni mmoja wa wale thenashara amewatangulia, akamkaribia Yesu ili kumbusu, kiss. 48. Yesu akamwambia Yuda, wamsaliti mwana wa Adam kwa kumbusu? Na wale waliokuwa karibu naye walipoona yatakayotukia walisema, Bwana, tuwapige kwa upanga. Hao hawakuelewa. Kwa hivyo katika Biblia tunaona ya kwamba busu pia linaonyesha maana ya kusaliti, lakini kwa sababu ya context ya Songs of Solomon chapter 1 tunaona kanisa linaitisha busu. Hebu rudisha hapo. Songs of Solomon chapter 1 verse 2. Weka ile iko na Kiswahili na Kiingereza, tusome zote mbili. Lazima tusome contextually. Kanisa linaitisha busu maana limeona kama mwana mpotevu, limeona kama Yakobo ya kwamba amekosea. Kitu ambacho kitanitoa katika matatizo haya ni busu. Lazima niitishe busu, yani reconciliation. Anatafuta hiyo reconciliation, tutaingia pale sasa hivi kwa muda mchache. Oh, haya, wimbo ulio bora moja, Songs of Solomon chapter 1 verse 2. Angalia sasa. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Yanasema kubusu na anibusu kwa kinywa chake. Let him kiss me with the kisses of his mouth, his. Kwa hivyo ni mwanaume anaitishwa kiss. Yesu. Kanisa liko katika hali ya upweke. Inamaanisha katika historia kuna upweke ambao ulionekana kabla ya busu hili kuweza kutekelezwa rasmi. Authentication of the kiss. Yaani hili busu lazima liweze kufanywa liwe rasmi. Kanisa linasema kwa maana upendo wako ni mzuri kuliko divai. Unapoangalia katika historia ya dunia, soma kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ni ya 5. Kwanza watu wa Mungu, kabla hujaenda Wakorintho wa pili, kitu ambacho kimetenga watu wa Mungu na Mungu ni dhambi. Na lazima kungetafutwa ama kungepatikana suluhisho ya dhambi. Kanisa la Mungu lirejeshwe karibu na Mungu. Kitu ambacho kingeondoa uadui huo ni busu ambalo Yesu mwenyewe atalileta mwenyewe. Mwenyewe. Yesu mwenyewe ndiye analeta busu. Sikiliza Wakorintho wa pili, 2 Corinthians. Kumbuka leo tunaweka tu msingi. 2 Corinthians chapter 5 verses number 18. Wakorintho wa pili 5 18 na 19. Maandiko matakatifu yanasema. Wakorintho wa pili 5 18 na 19. Mpendwa mtazamaji, angalia hilo andiko. Alafu ndio turudi wimbo ulio bora. Nimekwambia wimbo ulio bora sio kitabu cha kawaida. Sikilizeni.
Pamoja na Danieli na Ufunuo. Ni kitabu ambacho kinafaa kusoma pamoja na Danieli na Ufunuo, maana kiko na ukweli mwingi ambacho Waadventista wa Sabato wengi hawajakisoma, hata wana matengenezo wengi hawajakielewa. Sikilizeni, na ndio sababu tunaanzisha somo hili. Hii ni series, tutaendelea tu. Haya, inasema hivi. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. 19. Yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Neno la upatanisho ni neno gani? Ni Injili, the gospel. Kanisa linaitisha busu, na anapopewa busu tutaangalia ni lini. Baadaye wanapewa hilo neno, waanze kulitangaza neno la upatanisho. Hilo neno la upatanisho, Paulo anasema katika hiyo Wakorintho wa kwanza, sikiliza niwaonyeshe kitu. Wakorintho wa kwanza 1:18, neno la upatanisho, angalia. Wamepewa, wale ambao wamepewa upatanisho huo, wameachiwa hilo neno la upatanisho walitangaze. Kwa hivyo lazima tuweze kulocate ni kipindi gani upatanisho huo uliweza kuwa authenticated rasmi, uliweza kudhihirishwa rasmi. Tuko katika Wakorintho wa kwanza 1:18, tuweze kuangalia neno la upatanisho pia linaitwaje, ambalo Mungu amewapatia watu wake. Inasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Unaona? Umeona hiyo? Kwa hivyo neno la upatanisho ambalo Mungu amewapatia watu wake ni neno la msalaba, yani ni Injili, the gospel, ambayo ni uweza wa Mungu. Kwa hivyo lazima turudi hapa katika Biblia tuanzie kuelewa the starting point of the book of Songs of Solomon. Inaanzia wapi? Starting point lazima iwe nayo. Inaanzia wapi? Inaanzia kipindi ambacho upatanisho ulifanyika rasmi, neno la msalaba. Hapo ndio tunaanza kulocate the book of Songs of Solomon. Hapo hapo, maana busu linapeanwa. Mungu akaupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Yesu alipokuwa msalabani akasema, Eloi Eloi lama sabakthani, maana yake Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu akaupatanisha ulimwengu na nafsi yake kupitia mwanawe. Neno la upatanisho likaachiwa kanisa lake rasmi, na kanisa linasema tumeona upendo wako ni mzuri kuliko divai. Nakuja kujenga mada, lakini kwanza nisikilize. Upatanisho huu unaanzia mwaka wa 31 AD, ndio inakuwa ratified, yani inakuwa established, inadhihirishwa na kufunuliwa. Hapo nyuma ilikuwa kwa mifano, lakini inakuwa established at Calvary. Tunaanza kuhesabu kutoka 31 AD. Mimi ningekuwa wewe na Biblia na kalamu, ningefungua Songs of Solomon pale juu, nianze kuandika date. Songs of Solomon chapter 1 verse 2, 31 AD. Sasa tunateremka. Leo tuko mwaka gani? 2025. Hiyo ni historia yetu na ni wimbo wetu kutoka 31 AD mpaka Michael standing up. Hiyo period, kipindi hicho kinaitwa kipindi cha wimbo ulio bora. Tunarudia wimbo wetu, tunasoma wimbo wetu, ni wimbo wa ushindi wetu kama kanisa la Mungu la wana matengenezo, masalio ya Mungu. Lazima tujue historia hiyo, kama hatutaasi Mungu na kurudi nyuma. Sikilizeni watu wa Mungu, 31 AD mpaka Mikaeli asimame. Matukio hayo yote, kanisa la Mungu limetoka wapi? Maana Yesu anapokufa msalabani, baadaye anaacha kanisa lake duniani. Ukipenda kutoka Ephesus, Ufunuo sura yake ni ya pili, mpaka Laodikia. Si unaona hiyo ni historia kubwa. Hiyo ni historia ya Songs of Solomon. Kanisa linaanza safari na linagundua upendo wa Kristo ni mzuri kuliko divai. Upendo. Upendo na divai, upendo na divai. Kanisa linaamua kumfuata Kristo kila endako, maana upendo ni nzuri kuliko divai. Sikiliza, ninaweka hoja. Sikiliza, mimi sitoki hapo. Sikilizeni watu wa Mungu. Reconciliation ama upatanisho unafanyika 31 AD. Yesu anakamilisha hilo jambo. Na maandiko yanasema kanisa lake linasalia duniani. Mathayo ama Marko 16 soma 13. Marko 16. Nasoma kitabu cha Marko sura yake ni ya 16.
Taanzia verses number 13, verses number 15. Marko 16. Marko 16, angalia watu wa Mungu. Kataa. Leo sauti imetukubali. Tutaangalia tu mitambo ni ile ma YouTube channels. Mungu atatusaidia. Neema ya Mungu itutoshe. Amina watu wa Mungu. Nasoma kitabu cha Mark chapter 15, chapter Marko 16 aya yake ni ya 15. Biblia inasema hivi, akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Inaitwa neno la upatanisho. Wamekubaliana upatanisho huo. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Yesu anawaeleza. Mstari wa 19, verse 19, angalia vizuri. Inasema, basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Kwa hivyo kuna neno la upatanisho wanaanza 31 AD. Na kanisa linasema kwa sababu upendo wako ni bora kuliko divai, muvinyo na upendo. Kuna kitu ambacho hili kanisa limeona. Na ndio naona hii ni historia ya kutoka Ephesus. Ndio nikakwambia Revelation and Daniel and Songs of Solomon huwezi kutenganisha. Mbona usitenganishe? Maana ni historia moja. Ni historia gani katika Biblia inaonyesha kutoka Ephesus mpaka Laodikia? Sio ni Revelation chapter 2? Hebu nikuonyeshe kitu. Enda Revelation chapter 2 verse 1. Revelation chapter number, ngoja kwanza, enda chapter 1 verses number 10. Inasema Ufunuo 1:10 na 11. Angalia vizuri. Yohana anasema, nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu, 11, ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo ama kitabu, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Philadelphia na Laodikia. Fungia hapo. Kwa hivyo ujumbe huu tunaona historia ya kanisa katika hatua saba kuanzia Efeso. Na kanisa ambalo linakuwepo duniani wakati upatanisho limefanyika linaitwa Ephesus kutoka 31 AD mpaka mwaka wa 100 AD. Andika 31 AD to 100 AD. Hiyo kanisa inaitwa Efeso, wakati ambapo wimbo ulio bora unaanza rasmi baada ya upatanisho kufanyika na kudhihirishwa pale msalabani. Hilo kanisa linaanza linaitwa Efeso, 31 AD to 100 AD. Shika hiyo point. Unaona Yohana anasema alilia sana, lakini baadaye akaona Yesu anaenda kukifungua kitabu, afungue muhuri ili kwamba hiyo historia iweze kueleweka kutoka 31 AD. Sasa tunarudi wimbo ulio bora kujenga hoja hii. Kumbuka hii ni sehemu ya kwanza mpendwa. Lazima kama wana matengenezo tujue wimbo wetu. Kama utasoma wimbo ulio bora ujue hiyo wimbo, hauwezi kuwa miongoni mwa wale 144,000 watakaoimba wimbo wa Musa na wa Mwana Kondoo. Maana Musa vile vile aliambiwa aandike wimbo wao. Wale 144,000 nao wataimba wimbo wao. Inamaanisha na sisi lazima tujue wimbo wetu mapema. Tujue wimbo wetu mapema. Kwa nini kanisa linasema linahitaji upatanisho? Niwekee Isaya 59:1. Isaya 59 aya yake ya kwanza. Isaya 59 aya yake ni ya kwanza. Isaya 59 59. Isaya 59 mstari wake ni wa kwanza. Alafu nikudokezee kidogo kidogo katika wimbo ya The book of Songs of Solomon. Nataka nikuonyeshe kidogo, maana nitakuonyesha iko Ephesus, nitakuonyesha Laodikia saa hii, nitakuonyesha Philadelphia, na gusagusa kidogo nikuonyeshe hiyo msingi ndio uelewe. Na tukifika Philadelphia sasa ndio tutaanza kuangalia wimbo wetu. Sikilizeni watu wa Mungu, na mimi naongea mambo haya, ninajua Kenya ninasema. Kuna mambo mengi tuko nayo, Mungu ametujalia, tulisoma miaka ya zamani. Lakini sasa ndio kipindi cha kuyatoa polepole ili watu wanaoingia katika the platform of truth waelewe tunasema nini. Miaka nyingi watu hawajatuelewa. Lakini sasa ndio kipindi ambacho we want to unleash, tunataka kufungua vitu. Watu waelewe ni kwa nini sisi ni wana matengenezo. Tuko na sababu zote za kujiita wana matengenezo kulingana na maandiko. La kwanza, tunajua wimbo wetu na hatujatoka katika wimbo ambao Mungu alitupatia. Tunajua historia yetu na tutaendelea kuimba wimbo huo mpaka tupigwe mawe na Mafarisayo na dunia yote itatugeuka kwa sababu ya wimbo huu. Sikilizeni watu wa Mungu. Umeweka andiko gani? Isaiah 59 verses number 1. Isaya anasema maneno yafuatayo. Tazama. Anasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Mstari wa pili. Lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu. Your sins have separated. Separation. Kitu ambacho kitaleta hiyo separation iondoke ni busu. The kiss of reconciliation. Na tunaiona in the book of Songs of Solomon, inaanzisha unabii ambao utaenda mbele mpaka mwisho. Mfano, angalia, acha nikuonyeshe kitu. Nataka nionyeshe kitu in Songs of Solomon. Tumeanza na Ephesus, acha nikuchagulie kanisa ingine inaitwa Philadelphia, ama Sardis. Sardis ni kanisa la Protestant Reformation. Mfano tu nataka nikuonyeshe. Acha nikuonyeshe. Kanisa linapotoka jangwani. Nisomee kitabu cha Revelation. Revelation chapter 12 verse 6. Weka tena. I just want to do a comparison ndio watu waelewe tunasema nini jameni. Let me do some comparison kidogo. Revelation 12 verse 6. Inasema nini? Ufunuo 12 aya yake ni ya 6. Inasema yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu. Ati alikimbilia wapi nyikani? Ili wamlishe huko kwa muda wa siku 1200 na ngapi? Na 60. Kanisa lilikimbilia wapi? Nyikani, the wilderness. Nataka nikuonyeshe comparison, the book of Songs of Solomon. Tumetoka Ephesus na gusia gusia ndio nikuonyeshe. Twende Songs of Solomon chapter number 2. Chapter 1, tuanzie chapter 1 kwanza kugusia tu. Songs of Solomon. Umefika? Amina. Wacha nirudi chapter 3 verse 6. Songs of Solomon chapter 3 verse 6. Angalia. Wakati kanisa linaonekana likitoka nyikani 1798. Angalia inasema nini? Sikia, sikia. Inasema nini? Ni nani huyu apandaye kutoka wapi? Nyikani. Mfano wake ni nguzo za moshi. Afukizwa manemane na ubani na mavumbi ya manukato yote ya mchuuzi. Naona? Tazama ni machela yake Sulemani, mashujaa 60 wazunguka. Kwa hivyo anapotoka nyikani, unaona? Hapa ni unabii wa Songs of Solomon. Tunaweza kuangalia katika kitabu hichi, historia imefika wakati ambapo kanisa linaonekana linatoka nyikani. Na hii historia ya kutoka nyikani ni muhimu sana. The history between 538 AD and 1798, the wilderness experience, the dark ages of papal supremacy. Baadaye watu wa Mungu wanatoka, alafu Mungu anasimamisha watu wake. Hiyo historia ni muhimu sana kwa watu wa Mungu. Kwa maana in the book of Songs of Solomon peke yake imerudiwa mara, mara zaidi ya mbili. Acha nikuonyeshe kwingine. Mungu anaporudia kitu mara zaidi ya mbili, anaonyesha uko na umuhimu. It has a lot of importance. Songs of Solomon chapter 8. Unaona? Umesoma chapter 3 verse 6. Aya, chapter 8 verse 5. Angalia.
Angalia inarudiwa tena. Alafu nitakuonyesha chapter 8. Kwa nini inarudiwa kwa chapter 8? Maana kanisa imefika Laodikia, nitakuonyesha. Kanisa la mwisho linaitwa Laodikia. Inasema nini? Ni nani huyu apandaye kutoka wapi? Nyikani, akimtegemea mpendwa wake. Ati anategemea nani? Mpendwa wake. There is nothing to fear for the future except as we shall forget the way the Lord has led us and his teachings in our past history. Kwa hivyo lazima tuweze kuangalia ya kwamba kipindi cha Laodikia tunakumbushwa historia ya watu wa Mungu kutoka wakati ambapo kanisa lilitoka jangwani, Roman Papal Supremacy 1798 kuendelea. Lazima tusome hiyo historia kama tutakuwa ni wenye kusimama katika platform of truth. We must sing that song ya wilderness. Andika mahali kwa notes zako. Watu wengi hawajui hiyo historia. Watu wengi hawajui historia ya 1798 to 1844. Inaitwa the Wilderness Experience, ambayo inakuja kuinua watu wa Mungu. Baada ya siku tatu atatufufua, tutasimama mbele zake. Hiyo historia ni muhimu, watu wa Mungu sikiliza. Nakwambia hivyo maana ninajua ni wapi shetani ameweka mzaha, na watu wa Mungu wengi wametoka katika historia yao, hawajui, maana wimbo hawautambui na hawajui historia yao, maana viongozi wao hawajawafundisha historia yao. Hawafananishwe na Musa. Musa alifundisha historia, sisi hatujui. Mbona? Ukisoma Wimbo Ulio Bora sura yake ni ya 8, hiyo inasema mstari wake ni wa 5, tumesoma anapanda kutoka nyikani. Verse 6. Amepanda kutoka nyikani. Angalia mstari wake ni wa 6. Inasema nini? Nitie kama muhuri wapi? Moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako. Kipindi hiki cha kanisa, mahali ambapo tunaona imerudiwa mara ya pili historia, wanakumbushwa vile walitoka katika nyika. Ni kwa sababu ni kipindi ambacho kanisa limefika, watu wanatiwa muhuri, the sealing of the 144,000. Watu wa Mungu kipindi hiki. Songs of Solomon imefika chapter gani? Si ndio chapter ya mwisho? Wewe huoni ndio chapter ya mwisho? Na katika chapter hiyo ya mwisho imetajwa kutiwa muhuri watu wa Mungu. Sikiliza hivyo. Na kabla ya wao kutiwa muhuri, wanakumbushwa historia jinsi ambavyo walitoka nyikani. Usisahau haya mambo. Haya mambo ni muhimu watu wa Mungu. Kuna sababu ninajenga hii mada. Leo ninaweka msingi. Inatupeleka mpaka Revelation chapter 7. Huwezi kutiwa muhuri kama hujajua historia yenu ya kutoka wilderness experience. Haiwezekani. Ndio naona wale walikufa jangwani ni wale ambao hawakujua vile Mungu aliwatoa kwa Farao, wakapitia jangwani, hawakujua Mungu wa Yakobo. Mimi niko kwenye mada, sikiliza watu wa Mungu, najenga hoja, sitaki mtu apotee. Haya maneno ni mazito. Naweza kuwa mimi nimeyasoma miaka nyingi, naona ni kama ni rahisi, lakini nataka niende polepole ndio munielewe. Mimi naona ni rahisi hizi vitu, lakini nataka kwa sababu for the sake ya wale ambao wanafuatilia mara ya kwanza, fuatilia hii mada. Hii mada ya Songs of Solomon iko na uzito na iko na uzuri na iko na ukweli mwingi ambayo Waadventista wa Sabato dunia hii, especially wale waliosalia katika mfumo wa General Conference, hawana habari. Number 2, hata wale waliojitenga na hiyo mifumo wakaingia miongoni mwa wana matengenezo, asilimia kubwa hawajui. Sababu nimeona nitoe series hii, na hii ni sehemu ya kwanza. Hii inaitwa part 1. Sasa kwa nini wanarudiliwa mambo ya jinsi walivyotoka nyikani wakati wa kutiwa muhuri kipindi cha mwisho? Sababu without the history of experience we can never be sealed with the seal of the living God. Na kanisa linasema ni kwa nini wanaitisha busu na kwa nini wadumishe neno hilo la upatanisho? Kwa sababu upendo wa Yesu ni bora kuliko divai. Hebu nikurudishe Exodus 32 nikuonyeshe ni kwa nini waliandikiwa wimbo wao. Exodus 32 verses number 31. Kutoka ni Deuteronomy, samahani. Kumbukumbu la Torati. Kumbuka kanisa linasema upendo wako ni bora kuliko divai, ndio sababu nataka unibusu. Divai na upendo wa Yesu, divai na upendo wa Yesu. Haya, tumwangalie Musa maana aliandika wimbo. Angalia vile anasema Deuteronomy 32, nitaanzia verses number 31. Weka verse 30. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati. Deuteronomy chapter number 32 and verses number 30. Inasema, haya sawa. Amen. Sawa, 32 verse 31. Inasema verse 30 inasema, Inasema hivi: mmoja angefukuzaje watu 1000? Anawakumbusha mambo ya historia vile Mungu alifukuza maadui. Wawili wangekimbizaje 10,000? Kama mwamba wao asingeliwauza, kama Bwana asingeliwatoa. Naona? 31. Maana sikiliza Musa katika wimbo. Maana mwamba wao hao maadui si kama mwamba wetu, hata adui zetu wenyewe ndivyo wakumuvyo. Haya, 32. Maana mzabibu wao si mzabibu ni mzabibu wa Sodoma, nao ni wa mashamba ya Gomora. 33. Angalia vile watu wa Mungu wanapenda upendo wa Yesu kuliko mvinyo wa mataifa. Mvinyo yao ni sumu ya majoka, uchungu mkali wa nyoka. Sikiliza, watu wa Mungu wamekubali busu na uhusiano wa karibu na Yesu, waanze kutembea na yeye katika historia ya kanisa katika hatua saba, kwa maana wamejitenga na mvinyo wa dunia, wamekubali upendo wa Yesu. That is Songs of Solomon chapter 1 verse 2. Ni busu kwa busu za kinywa chako, maana upendo wako ni bora kuliko divai. Inamaanisha kipindi cha mwisho watu wa Mungu watajitenga na mvinyo wa Babeli. Hatuwezi kuwa miongoni mwa Babylon na bado tunadai kuwa ni watu wa Mungu na tunakunywa mvinyo wa Babylon. Yohana wa Patmo aliandika kuhusu Babeli ya mwisho, amebeba kikombe. Yohana anasema katika Ufunuo 17, akaja mmoja wa wale malaika saba mwenye vile vitasa saba, akanena nami, verse 1, 17 verse 1 Revelation, akisema, njoo huku nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye. Revelation 17:1. Mstari wake ni wa 3. Inasemaje? Akanichukua katika roho hata wapi? Hata jangwani. Akafanyeje? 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 Nikaona mwanamke, nikaona. Naona? Hii ni point ambayo lazima tuweze kuangalia. Yohana wa Patmo anasema nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujawa majina ya makufuru. Najaribu kukuambia, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Sasa sikiliza. Naye huyo mwanamke, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya washerati wake. Unaona? Kwa hivyo Babeli ya mwisho, muunganiko huu wa dini za uongo, wako na kikombe chao, kama vile ambavyo Musa alionyeshwa katika Deuteronomy. Akaambiwa watu wa Mungu walio na wimbo wa experience, jitengeni na mvinyo wa Babeli. Angalia huyo mwanamke. Nataka nikuwekee Revelation 17. Inasemekana ya kwamba alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake. Babeli ya mwisho, system ya Roman papacy pamoja na miunganiko ya dini ambazo zimeingia duniani za uasi. Maandiko yanasema wako na kikombe chao, na watu wa Mungu hawafai na hawapaswi kuungana nao kama watakuwa ni watu wa Mungu ambao wako na wimbo wao, kama vile ambavyo wimbo ulio bora umesema, kuanzia kanisa la Ephesus mpaka kanisa la Laodikia, kanisa la mwisho hilo ambalo litakuwa vuguvugu, litakuwa vuguvugu. Maandiko yanasema kanisa la kweli katika vipindi vyote saba linasema upendo wako ni bora kuliko divai, yani mvinyo. Inamaanisha ya kwamba sisi ambao tunaishi 2025, kama tutakuwa watu wa Mungu kwa kweli, inatupaswa kujitenga na Babeli na mvinyo wao, ndio tutaimba wimbo huu. Ninakuambia mapema kwa sababu ninajua nimeweka msingi. Sikiliza, ninakuambia tena, lazima tukubali upendo wa Yesu kwa ukamilifu, kumpenda Yesu, kumpenda Mungu, na tutofautishe upendo wa Mungu wetu na nini? Na divai ya Babeli. Sikilizeni, leo hivi tunavyozungumza, Wasabato na viongozi wao wameingia huko Babeli.
Fanya mikataba. Sasa wanadai watakuwa na hii wimbo wapi? Inamaanisha wimbo ulio bora hauwezi kupatikana miongoni mwa Waadventista wa Sabato walioasi. Maana tayari wameingia miongoni mwa Wababeli. Inamaanisha hata wamepokea kikombe cha Babylon na wao wenyewe wamebadilika wakawa Babeli. Inamaanisha ya kwamba wimbo ulio bora hauwezi kuimbwa na watu kama hao, au pengine kwaya zao za kawaida hizo wako nazo. Kwaya hizo wanazo, lakini wimbo ulio bora huu sijaanza. Nataka nikuonyesha ya kwamba kitabu hiki tutakisoma alongside Daniel and Revelation. That is our song of experience. Na tukianza 31 AD kuenda mbele, tutaingia katika historia ya Philadelphia, tutaingia katika historia ya Millerites. Hiyo historia lazima tusome. That is our song. Na tufundishe watoto wetu. Enda Deuteronomy chapter 6 verse 4. Nikuonyeshe upendo. Nataka nikuonyeshe. Lazima tuwafundishe watoto wetu, wana wetu, binti zetu, kila mahali. Wote wana matengenezo. Kama hujawahi kufundisha watoto wako wimbo huu, wakati wako umefika. Sababu nikasema tafuta kitabu na mahali utaandika. Hii kipindi itakuwa kila Friday ya kujifundisha prophetic insight of the book Songs of Solomon. 6 Friday. Kwa tunajenga mada tukiendelea. Usahau siku ya Wednesday kutakuwepo na maombi. Friday prophecy, Wednesday maombi. Najipanga. Wale watumishi wengine watajipanga ni nini watachukua. Kuna wale watafundisha mambo ya family life, kuna wale watafundisha mambo mengine. Usisahau. Haya ni mambo ambayo tumeona ni vizuri tuwafundishe watu wetu, ili kusiwe na yeyote atakayesema mimi sikuwahi jua. Na uanze kujifundisha kuimba wimbo wako kama wewe ni mwana matengenezo kwa kweli. Sikilizeni watu wa Mungu. Huko kwa andiko gani? Deuteronomy chapter 6 verse 4. Musa aliwaambia wana wa Israeli kitu gani? Na uangalie, kanisa linasema unibusu kwa busu za kinywa chako, maana upendo wako ni bora kuliko divai. The wine of Babylon is contrasted to the love of Christ. Imelinganishwa na imetofautishwa. Inamaanisha watu wa Mungu wamepokea upendo wa Yesu. Ndio tuanze safari hii ya kutambua wimbo wetu. Kwanza tukamate upendo wa Kristo, tuitenganishe na pombe ya Babeli ama mvinyo wa Babylon. Tuko wapi? Deuteronomy chapter 6. Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 6, aya yake ni ya 4. Maandiko matakatifu. Alafu tuende Mathayo. Tuende Mathayo tuonyeshe huko. Deuteronomy. Meka. Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati chapter number 6 and verses number 4. Biblia inasema uko wapi? 6:4. Sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Unajua watu wengi wanaposoma ili andiko wanafikiria ni maneno tu. This is a song of experience. Wafundisheni watoto wenu wimbo wenu wa historia yenu, mumetoka wapi, kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako, yani kipaji cha uso. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Naona? Unaona hilo andiko? Maandiko yanasema umpende Bwana Mungu wako. Maneno haya ya wimbo ambao ni kumpenda Mungu kwa wana matengenezo na wale ambao wanamfuata mwana kondoo kila endako. Ya kwanza ni kuamini Mungu ni mmoja. Ya pili ni kusoma na kujifundisha historia yenu. Usitoke kwa mawazo ya watoto wenu. Sikilizeni watu wa Mungu. Na tutaanza na Ephesus. Maana hapo ndio upatanisho umefanyika, busu limepewana rasmi. Tusikubali mvinyo wa Babeli. Tusikubali mafundisho ya uongo. Unaona? Tusikubali. Sikiliza Songs of Solomon chapter 1 verses 1 and verses number 2. Inasema ni wimbo ambao Yesu ameuandika mwenyewe. Na ukisoma pengine point za mwisho mwisho katika part 1, katika wimbo huu wetu, ni wimbo mzuri kweli. Angalia kitu pale kidogo kabla sijatamatisha sehemu ya kwanza ili tuweze kujiandaa pengine kwa ajili ya pumziko ili watu waweze kuamka mapema.
Kumbuka fundisho hili litakuwa linakuja kila siku ya Ijumaa katika Prophetic Insight. Kipindi hiki kinaitwa The Prophetic Insight. Tutakuwa tunaangalia the book Songs of Solomon ama the Prophetic Books. Angalia pole pole. Na nitakuwa nafundisha vitu ambavyo watu hawajasikia tena. Mimi sitarudia mambo, lakini nitakuwa naleta vitu katika perspectives. Tunaanza na the book Songs of Solomon tukijenga mada. Mfano, nataka tuangalie Songs of Solomon chapter number 3 verse 1. Nataka nikuonyeshe kitu. Alafu nikulinganishie na Revelation 10 kidogo, the Millerite movement. Najaribu kukuonyesha historia hii ni yetu. Angalia Songs of Solomon chapter 3 verse 1. Wimbo ulio bora, sura yake ni ya 3. Acha nianzie mstari wake. Acha nianzie nyuma kidogo. Sura yake ni ya 2. Inasema acha nianzie verse 15. Anzia tu verse 15. Mimi nakwambia tukiingia Sardis, the Church of Protestant Reformation, hapo ndio tunakutana na Martin Luther na wengine. Najaribu gusagusa tu alafu nifunge kwa sababu ya kuweka msingi ndio watu waweze kuelewa. Tunapofika Songs of Solomon chapter 2, maana inaanza na historia alafu inaanza kujirudia. Wimbo ulio bora inaanza ikiweka platform alafu inaanza kurudia historia. Kuna historia inaweza kujirudia mara mbili, na Mungu anarudia historia kwa sababu ya kusisitiza. Kuna points anataka tupate. Alafu anaanza Ephesus, anaingia Smyrna, alafu anaingia Pergamos. Baada ya Pergamos anaingia Thyatira. Anatuonyesha vile ambavyo the gigantic system Roman papacy imewekwa. Baadaye anaingia katika Sardis. Sardis ni Protestant Reformation. Mfano, wakati wa Protestant Reformation, hapo ndio tunapata watu wanaitwa the Order of Jesuits, wanainuliwa mara ya kwanza duniani. Na wimbo ulio bora 2:15 inasema kanisa linalia maana liko na hofu ya kwamba mbweha wamevamia. Anasema tukamatieni mbweha, wale mbweha wadogo wadogo waiharibio shamba la mizabibu. Hii ni historia. Lazima tuweze kuidentify mbweha ni ya kina nani. Inapotoka pale, baada ya mbweha kuvamia shamba la mizabibu na kuharibu ukweli, Mungu anaanzisha the Protestant Reformation. Inaendelea na Reformation. Alafu tena inakuja inajirudia. Ukifika chapter 3 na kufanyia overview. Ukifika Songs of Solomon chapter 3 nasema usiku kitandani na alimtafuta mpendwa wa nafsi yangu, na alimtafuta nisimpate. Usiku wa manane kitandani, na alikuwa ninamtafuta. Kanisa likaonekana ninamtafuta Yesu, anamtafuta na amuone. Nikasema haya, niondoke nizunguke katika mji. Nakuja kuangalia. Hii ni historia ya 1844. Walihubiri sana. Sikilizeni watu wa Mungu. Nitatoa hii kitu katika Great Controversy na Biblia, Revelation chapter 10. Walihubiri sana Yesu anakuja October 22, 1844. Revelation chapter 10. Baadaye tukio hilo hawakujua ambalo linaenda kutokea 1844, wakakosea ya kwamba Yesu anakuja duniani mara ya pili. Yesu alipokosa kuja, wakaanza kutafuta ni kwa nini mpendwa hajaonekana. Kaanza kutafuta habari kila mahali. Wale walirudi kusoma kama 50 wakakaa chini wakasoma tena baadaye, wakagundua oh, kulingana na Danieli 7:13 Yesu ameingia patakatifu pa patakatifu. Na ndio naona ukifika verse 3 tunafika kipindi cha Philadelphia. Alafu inapiga ujumbe huo, inatuonyesha historia, baadaye inaingia Laodikia, alafu wimbo ulio bora ni kitabu kizuri zaidi. Na huo ni wimbo wetu. Dada White anasema there is nothing to fear for the future except as we shall forget the way the Lord has led us and his teachings in our past history. Kwa hivyo karibuni kama wana matengenezo, ili kwamba tuweze kusoma, kujua na kuimba wimbo wetu katika safari ya imani, na tuwafundisheni watoto wetu tuko na wimbo wetu. Wimbo wetu. Revelation 14, andiko la mwisho. Tunapoimba wimbo wetu, maandiko yanasema katika Revelation 14, Ufunuo sura yake ni ya 14. Revelation 14 inasema mstari wake ni wa pili. Baada ya kuona umati ule wa 144,000, nami nikasikia sauti kutoka mbinguni kama sauti ya maji mengi na kama sauti ya radi kuu, Na hiyo sauti niliyoisikia ikawa kama sauti ya wapiga vinubi wakivipiga vinubi vyao na kuimba wimbo mpya mbele za kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo. Wale wenye uhai wanne na wale wazee, wala hapana mtu aliyeweza kujifunza wimbo ule ila wale 144,000 walionunuliwa katika nchi. Mstari wake ni wa 4. Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, yani hawajaingia kunywa divai ya Babeli, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako. Unaona, katika wimbo ulio bora nitaanzia mstari wa 3, nikikuja next nikuonyesha ya kwamba baada ya busu anakamatwa mkono, wanaanza kukimbia. Nakuonyesha kabisa, enda usome verse 3. Inasema amekamata mkono baada ya busu, alafu wanaanza safari. Mfalme amenikamata mkono, tunaanza, alafu ananipeleka katika chumba chake cha ndani. My friend, utajua siri za ajabu sana. Utajua siri za ajabu sana. Usikose kulike, usikose kusubscribe channel hizi, usikose kushare ujumbe huu. Tumeanzisha series mpya, tuko na Wednesday and Friday. Mimi portion zangu ni mbili. Portion yangu ya kwanza ni Wednesday, prayer Wednesday. Hapo tunapata siku ya maombi jioni, na siku ya Ijumaa ni prophetic insight, na tunazingatia the prophetic songs of Solomon. Ndio tumeanza nayo, tukijenga mada yetu katika Biblia nzima, Danieli na Ufunuo. Tunajenga hoja yetu pale. Kwa hivyo leo nilikuwa naweka msingi ili kwamba niweze kukumbusha kwamba kitabu cha Wimbo Ulio Bora sio kitabu kama hizo zingine. Ni kitabu ambacho kinakuwa categorized kama Daniel and Revelation. It is symbolic in nature. Ni imeandikwa kwa lugha ya mafumbo, maana ni unabii unaomhusu Kristo na kanisa lake kutoka wakati alitoka duniani Yesu mpaka wakati wa taabu, mpaka Mikaeli kusimama, mpaka kufungwa historia ya dunia. Wimbo wetu wa ushindi. Sasa kwa kumalizia, ningependa kusema ya kwamba wale ambao wanafuatilia kwenye mitandao, hii ni part 1. Hii ni sehemu ya kwanza, na tutaendelea na sehemu hii. Sitaki kukanganya hizi mada kila Ijumaa. Kwa hivyo Ijumaa ijayo nitaendelea na part 2. Wewe endelea kufuatilia channel hizi zetu. Tafuta kitabu na kalamu na Biblia, maana tunaanza kusoma unabii ambao watu wengi hawajawahi kusoma tena. Tutaanza kusoma unabii ambao watu wengi hawaja kusoma tena. Tutakuja kuangalia Songs of Solomon, na inaishia chapter 8. Iko na chapters 8 peke yake. 5 plus 3, 8. 1, 2, 3, 4, 5. Ikifika 8, mlango wa rehema unafungwa. Watu wa Mungu wametiwa muhuri. Historia ya dunia ni kufungwa, inafungwa. Loud cry inapeanwa. Nitakuonyesha kwa chapter 8. Loud cry inapeanwa kivipi? Inapeanwa na Laodikia ama Philadelphia. Hapo ndio mambo tutakuja kuangalia. Sina mengi ya kusema wapendwa. Unganika pamoja nasi katika ibada za kesho katika channel zetu. Wale wako mbali, wale wako karibu, unganikeni katika ibada. Nambari yangu ya simu iko pale. Kama ungependa material za kusoma, unaweza kuzungumza nasi katika WhatsApp. Tumeweza kuwatumia wengi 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 masomo, na Bwana wabariki sana wale ambao wanazidi kuombea channels hizi na ujumbe ambazo tunazipeperushwa. Na kama umependezwa na jumbe hizi, hakikisha ya kwamba zaka yako na sadaka zako unaziweka kwenye kikapu kimoja ambacho tumetangaza, ambacho tuko nacho sisi kama wana matengenezo katika Eastern Central Africa. Weka fedha zako mahali ambapo ujumbe wa kweli unahubiriwa, ili ujumbe huu uweze kuendelea kuwahubiria wengi na wengi waweze kuamini, wabatizwe, waungamanishwe na ujumbe huu, waandaliwe kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana awabariki sana. Mwe na usiku mwema, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Tumeweka utangulizi wa kitabu cha Wimbo Ulio Bora na kufundisha ya kwamba Wimbo Ulio Bora sio kitabu tu kama vitabu vingine, ni kitabu ambacho ni cha unabii. Umeandikwa kwa ajili ya watu wako, ni wimbo wetu kama ulivyoandikia Musa na Israeli wimbo wao, na kama vile watakavyoimba 144,000 watu hao wimbo wao. Nasi tusaidie tuwe na wimbo wetu vinywani mwetu. Neema yako itutoshe. Katika sabato ya leo, takasa kila moja, samehea kila moja wetu dhambi na makosa. Neema yako itutoshe Bwana. Neno lako litakaposomwa kuanzia sasa mpaka sabato itakapoisha, kila mmoja aweze kufaidika. Mapenzi yako yakitimizwa ndani ya maisha ya kila mmoja wetu. Kupitia jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina. Bwana abariki, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Tuone.